Una mtu?
Kai, nilikwambia. I didn't expect this.
Wiki chache zimepita ama kama ni mwezi sasa hivi, Shaniz aliacha kazi na sijui alienda wapi, lakini wewe taarifa ile, kwa sababu ulikuwa karibu sana na Shaniz, labda wakati anasema kwamba sasa hivi it's over kwa hii media na natoka, ulifeel namna gani kitu kama hicho? Yeye akiwa best yako wa karibu sana
Umenikumbusha kitu ambacho kwamba kimeniumiza mi binafsi, umeona eh? Kimeniumiza sana and yule ni mtu ambaye kwamba tumefanya kazi kwa hiyo miaka, tumekutana by the way, tumekutana na Sister Shaniz 2019, ushaona eh? And tangia hiyo 2019 tumekuwa na hiyo bond, ushaona eh? Amekuwa akaja akawa manager wangu wa vitu ambavyo kwamba tunafanya nje ya ofisi, sawa sawa eh?
nje ya ofisi.
Yeah, ana manage vitu vangu fulani, umeona. Lakini katika ule muda mchache ambao kwamba tumefanya naye kazi, ni mtu ambaye kwamba anapenda kujituma, ni mtu ambaye kwamba pia anapenda perfection, as in hapendi kufanya vitu alafu yani akosee ama kufanya kitu ambacho kwamba anaona hiki kitu hakina tija ama anafeel hiki kitu hakitazaa matunda, ushaona. So kwa spirit hiyo nafikiri tukaingiliana hivi, kwa sababu mimi pia I'm that kind of person ya kwamba napenda nifanye kitu nione matunda na nione matunda mazuri, ushaona. Si iwe nafanya kitu alafu hakizai matunda pale, najisikia vibaya, ushaona eh? So kutoka kwake kazini imetuumiza, imeniumiza binafsi kama rafiki yangu, but again ilimpasa kufanya hivyo, ushaona, kwa sababu we talk on a personal basis and ilimpasa yeye mwenyewe kufanya kile kitu ambacho kwamba alikifanya for personal reasons ambazo kwamba siwezi nikazitaja hapa. Yes, but kila kitu kiko shwari pale kwenye yuko mwenyewe, kila kitu kiko sawa and hopefully maybe tutakuja tutafanya tena kazi pamoja, vitu kama hizo, kwa sababu we talk. Yes.
Na tukimaliza maliza, labda mwingine pale angependa kuangalia hii interview ama amekuwa akiangalia hii interview na swali lake moja anauliza, na watauliza kwa comment, una mtu?
Kai, nilikwambia. I didn't expect this. Okay.
Swali limekuwa likiwaumiza wengi sana. At least leo watapata nafasi mzuri ya kupata jibu sahihi kutoka kwako,
So unataka nilizungumzia hili swala?
hata kama si kwa undani, lakini wajibu tu waridhike,
So ni wajibu tu, ni wajibu kama nina mtu ama sina mtu. Mimi I think niko na watu wengi tu kina Kai au mabeshte zangu na wenye nafanya nao kazi.
Ile yenye umeielewa tu yes.
Oh, mtu. Okay. Kai, si mimi nisizungumzie hilo swala sahihi.
Ndio at least hata wajua kuna wale mafans hupenda kukusalimia inbox, watakuwa na boundary wakijua iko hivi iko hivi. Yes.
Wacha niseme hivi.
Yes.
Mimi sitaki kulizungumzia hili swala kwa sasa hivi. Sitaki kulizungumzia kwa sasa hivi.
Sasa tutakuja na interview nyingine ambayo atatuelezea mengi zaidi kuhusiana na hiyo. Yes. Actually kama kutakuwa na harusi ama ni anniversary atatuambia by that time, si ndio?
Kabisa. Sasa unaona, sasa hivi tulikuwa tunaongea mambo ya kazi. Umeona? So hii mambo ya kazi sawa.
Hata hiyo ni kazi.
No, as in hii ilikuwa ni profession, sawa?
Okay.
Ulikuwa unafanya. But ukikuja tena tutakuja kuongea sasa my personal hizo zote sasa kuna mtu, hakuna mtu, umeona eh?
Hiyo zote zote hizo.
Sasa
Sasa tuachane nayo, tuache pale, hata tusende mbali. Tumemaliza, lakini ningependa tukaweze kuongea na followers wako, maneno yako ya mwisho, na usisahau kuwatajia social media handles zako zote ili kwamba wakufuate.
okay. So mimi kama mlivyosikia, mimi ni Medza Mwangemi, niko hapa Msenangu FM kila siku, umeona eh? Mimi nakosekana tu hapa labda Jumamosi ndio inakuwa ni off ya kwangu kidogo, napumzika pumzika. But asanteni sana my followers ambao kwamba mmekuwa mkinisupport tokea day one. You guys are doing a very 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 good work, a great work. Thank you so much and may God bless you. Manake mimi siwanunuli bundles, imagine, but unaweka kitu mtu anakufollow pale, anaweka comment yake, ana like, umeona eh? Asanteni sana. So kunipata mimi on Facebook Medza Mwangemi, sawa sawa. Hiyo ni Facebook page yangu Medza Mwangemi, sawa sawa. I don't think kuna Medza mwingine, Medza Mwangemi. Alright, utaona hapo ameandikwa public figure or journalist, kitu kama hiyo, sawa sawa. Alafu on
Utaona kuna picha ya Aisha Jumwa hapo, cover photo.
Na nikiitoa. Anyway, sawa, amekwambia utaona picha ya mheshimiwa hapo, Waziri Aisha Jumwa. Yes. Hiyo ndo page ya kwangu. Lakini pia IG, yani Instagram, unanipata kama Medza_Mwangemi, alafu on Twitter @jmwangemi. Sawa sawa, eh? Yeah, huko ndo niko.
Asante sana kwa muda.
Ama mnataka WhatsApp?
WhatsApp watakusumbua?
Mnataka WhatsApp? Watanisumbua.
Tuache pale pale. Asante sana kwa muda wako na nakutakia kila la heri. Labda kitu kimoja ambacho labda hata mtazamaji ukifahamu Medza Mwangemi, the reason why nampenda ni kwa sababu ana moyo pia wa kusaidia. Kuna kipindi fulani mwaka 2017 alikuwa nimekwama, hakuwa ananijua, lakini through phone call akanisaidia, na ndio maana sijakata tamaa mpaka leo hii nimekuja tena kutoka being her student mpaka sasa hivi na mimi.
By the way, mbona hujaniambia nikazungumzia hiyo?
Hebu izungumze kidogo tukimalize.
By the way, Kai amekuwa student wangu, and I'm very proud of him. Kitu chenye anakifanya mimi napenda sana, ushaona, ni mtu ambaye kwamba anapenda kujituma. Na mimi kama nilivyokuambia, I don't hang around with lazy people. Napenda watu ambao kwamba wanajituma, kujituma na kupata kile kitu ambacho kwamba unakitaka maishani. So Kai is one of them. Anajituma sana. He was my student and anafanya kazi nzuri. God bless you na Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia katika kile ambacho kwamba unakifanya.
Amen. Mimi hata sitaki kuongeza mengi sasa, naachia pale kutoka 2017 mpaka sasa hivi tunazidi kung'ang'ana, na asante sana kwa wewe ambaye umenifollow, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa YouTube channel yangu. Keep locked. Kila time tutakuwa tunawapatia vitu safi. Unajua watu wa huku juu huku hamjui vitu za pwani. Sasa mimi nimeamua kuja pwani kwetu huku niwapatie vile vitu safi safi ambavyo
Waambie waje wale wali wa nazi, kuna viazi karai, huku tunakula mbaazi za nazi. Ndio maana tunakuwa hivi.
Weupe weupe.
Kidogo kidogo.
Asante sana, bye bye.